Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello Tanzania, today we have an exclusive with Mzee Abduli. Kama ambavyo unajua Mzee Abduli ni mzee wetu ambaye tumekuwa tukifanya naye mahojiano mara kwa mara. Sasa siku ya leo tumekuja nyumbani kwake, tunataka tujue baadhi ya vitu. Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Kama ambavyo nilikuwa nimekuahidi kwamba siku ya leo tutakutana na mzee wetu Mzee Abduli, tutakwenda kupiga naye stori mbili tatu. As you know, ni muda mrefu sana hatujaweza kuonana naye mzee wetu Mzee Abduli, lakini pia atatuambia yeye mtazamo wake kuhusiana na kijana wake Diamond Platnumz kutoboa pua, yeye kama baba mlezi ama baba mzazi, yeye mtazamo wake uko vipi kuhusiana na jambo hilo. Tuko naye hapa mbele, mzee wetu anazidi kunawili. Mzee, mambo mazuri sana eh?
Amna kidogo kikubwa hicho hicho kikubwa kwetu ni kidogo hivyo hivyo. Siku zinaenda ziendi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunachokipata na vizuri. Bidii zote za Zubeda ananisaidia sana, ananipa sana support sana.
Maisha yanaendeje mzee?
Maisha bana, namshukuru Mwenyezi Mungu kama ulivyonikuta nilivyo, kidogo kidogo, siku haziendi zinaenda, siku zikifika basi tutapoishia ndo hapo hapo kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe na wakati wake na muda wake. Yeah.
Mara ya mwisho nilivyopiga stori na wewe uliniambia ulishai kupata salamu kutoka kwa kijana wako Diamond kipindi kile kwenye Idi. Nataka kujua amekutafuta tena, ameweza kuzungumza, kupiga stori, au mara ya mwisho kuongea naye ni lini?
Tangu siku ile mpaka leo ni bado si mara dake ndo mara nyingi nawasiliana nao. Unajua wale wasivyo kwa watu wakubwa. Na sisi wakubwa lakini wanakuwa na mambo mengi ya kufanya, pilika nyingi. Sasa kama mtu anatokea kuja kukumbuka kupiga story labda kutokea kwenye tatizo. Mara nyingi kama sisi Waswahili tushazoeana tusijuane ndugu, lakini kwenye tunakuja kukutana labda kwenye msiba, kwenye shughuli, watu ndio tunaanza kuelekezana. Huyu ndugu yako, sijui mzaa nani, huyu nani nani. Mimi na imani kutokana labda na pilika nyingi za kikazi, anakosa kutulia kutafuta labda maisha. Na ipo siku kama alikuwa mwanzo alinipa salamu, basi iko siku tena atakumbuka atanipa salamu kama wale. Kikubwa ponsi tu. Yeah.
Mzee Abduli, ukiwa kama baba wa star mkubwa, sisi tunaacha yale yote ambayo alipitia, tunafunika kombe. Tunataka busara zako zitumike kwenye hili. Kuna video moja ambayo ina trend kwa sasa inamuonesha Nasibu akiwa anatoboa pua. Akatoboa pua akaweka kipini. Sasa ukiwa kama baba, busara zako ni zipi? Una lipi la kuongea kuhusiana na kijana wako Nasibu kutoboa pua?
Yule ikakosea kusema kweli, lakini kutokana na maadili au kwetu sisi tofauti kwa watoto wa kiume kufanya vitu kama hivyo. Sisi zamani tulikuwa na mitindo ya kugeza geza, lakini tuliwahi tu kujichora chora hizi mwilini, lakini sasa hivi tunajutia. Sasa hivi kutokana labda na kipato na jinsi ilivyo na maadili aliyofanya kwa Tanzania haiko sahihi. Sema kutokana na uwezo wake, kwa sababu kina Tupac walifanya vitu kama hivyo, lakini hawapo katika maadili ya Kitanzania, yale maadili ya mbali ya Kinyamwezi. Sasa kutokana na yeye uwezo wake na kumfanyisha labda naye ana kiburi afanye kama vile, au uwezo ule anataka afikie lengo kama lile. Kwa mimi kusema kweli sikuipendezea lile swala. Naona kama aangalie kuna vitu vingine vya kugeza. Wapo kuziki na Alikiba na Chinga, hawana system hizo hapo. Angekuwa bora anakivaa tu vitu vyake vya gharama vyenye uwezo mkubwa, anajulikana yeye ni nani. Watu wanamjua yeye ana uwezo wa aina gani. Asifanye vitu vingine ambavyo vya kuforce ambavyo havipo katika maadili ya Kitanzania. Atakuwa hata kuna mashabiki zake wengine watakuwa sasa wanamdharau, ukiangalia wana hela lakini atakuwa anaenda maadili tofauti Na masuala mengine. Mwisho mwisho watu watakuja kumwambia mambo mengine ajabu ajabu ya ambayo sio ya kibinadamu. Mimi kusema kweli sikupendezewa.
DIAMOND kutoboa pua.
Sikupendezewa ila kwa sababu yeye mwenyewe kaamua kufanya kutokana na kipato chake na uwezo wake, na akaamua labda afuatilie watu wa mbele zaidi, kaamua hivyo. Ila kwa hilo kaburi, kusema ukweli, kwa maadili yetu sisi hatuna system hiyo. Yeah.
Una lipi la kuambia watu wa karibu na Nasibu? Wewe umesema una muda mrefu hujaongea naye, kwa hiyo nafikiri hupati nafasi hata ya kumshauri. Sasa una lipi la kuambia watu wa karibu wa Nasibu ambao wamekuwa wakimzunguka na wanapata nafasi hata ya kuongea naye?
Mimi nilikuwa naomba wasiogope kwa sababu wanapata kipato nao kwa ajili ya tumbo lao. Inawezekana hapo kuna mmoja watatu wanne umemzidi, basi wao kuna vitu vingine wamrekebishe kidogo, kwa sababu yule bado ana mambo mengi, lakini kuna vitu vya kumshtua, kumwambia bwana, hapo unapoenda sio, hapo unapofanya sio maadili yetu, unapoenda yendi haki na wewe, kwa sababu ni Mtanzania, jaribu kufanya hivi hivi. Naomba wamsawazishe, usimuogope kwa sababu ana uwezo, yeye ana uwezo zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kapewa vyote na Mwenyezi Mungu, basi avitumie kwa uzuri, kwa utaratibu. Kusema kweli, mimi naomba tu kama kuna wakubwa wengine hapo, hata viongozi ambao wanamuona kwamba wana uwezo wa kumueleza katika swala hilo, kama wanapenda kumueleza watamueleza, kama wataona kutokana labda na uwezo wake mwenyewe kaamua kufanya hivyo kwenye kipato chake, labda anaamua kufanya vitu kama hivyo vinginevyo, okay, sio mbaya. Lakini kwa mimi kama mimi nafsi yangu sijaipendezewa swala kama hilo kusema kweli. Yeah, sure.
Wewe enzi za ujana wako ni kitu gani ambacho ulikifanya kwa muda huu unakijutia, unaona da, hapa nilibugi, sikutakiwa kufanya hivi?
Yeah, kama kujichora chora hivi, unajua hizi ya mpaka sasa hivi nakuwa mtu mzima hivi au nishakuwa mtu mzima, nasema da, ujana mwingine au vitu vingine vya kugeza vya kupitia hivi mtu unakuja kuvifanya afu baadaye let down, muda unakuwa shapenda, unakuja kujutia, ujue kwa Mungu utaongea nini.
Tattoo.
Sasa naye asije akafanya vitu ambavyo sasa hivi anavielewa kama anavikosea au anajua kwamba anafanya vile vitu Mungu hayupo, inakuwa sio okay, kwa sababu kama vitu vingekuwa vinauma angetobolewa alivyozaliwa tu, si tungemtoboa pua, lakini hajawahi kutobolewa pua wala nini. Bora tu akivaa vitu vingine anapendeza kusema kweli. Ajaribu kwenda na maadili kusema kweli ya Kitanzania, asijiachie sana kwa sababu ana uwezo mkubwa, basi vitu vingine vikamtia wazimu mpaka akafanya vitu ambavyo Watanzania wakamshangaa, ikawa sio okay. Yeah, kitu kama hivyo.
Unahisi kwa namna fulani mahusiano ambayo yuko nayo hayana nguvu ya kumshauri? Yaani I mean labda mtu wake ambaye yupo naye kwa sasa kwenye mahusiano huenda hana nguvu ya kumshauri. Kama mzazi unahisi hicho kitu kinaweza kuwa kimechangia?
Unajua pale yule hamna mtu wa kumwambia juu, kwa sababu ana uwezo, ana kipato, ana kitu chochote, ana uwezo wa kuamua kufanya mwenyewe kwenye uamuzi wake. Ila mimi kama mimi namwambia tu Nasibu, kuna vitu vingine akitaka kufanya ajaribu kupata ushauri kwanza, hata kwa mtu wake mmoja anayemwona ana umuhimu, kuliko kufanya vitu kwa kujiamulia, kwa sababu ana uwezo wa kukifanya, afu baadaye kile kitu kinakuja kinamkosti ujue. Yeah, mimi nilikuwa naomba tu, ndio ana uwezo, ana kila aina ya kutaka kulifanya kwa wakati wake analotaka, lakini ushauri nao wa bure sio mbaya. Apate ushauri kwa mtoto mkubwa kabla hajaamua kitu fulani kukifanya. Naona ajaribu kufanya hivyo. Yeah.
Neno lako kwa Nasibu, ongea naye, mpe neno. Baba nampa neno mwanaye, mpe neno, anakusikiliza muda huu.
Nasibu, natumai kwamba unatumia Nasibu Abdul Juma Isaac. Mimi ndio mzee Abdul Juma Isaac. Na kuomba kuna vitu vingine ndio unatakiwa ufanye bado ukiwa mdogo na mnavo na uwezo, lakini angalia na maadili ya kwetu. Utakuja watu wakuzungumzie tofauti vinginevyo zaidi ya hivyo unavyofikiria wewe. Najua uko katika mpambo wa kibinadamu, lakini mipambo iko mingi. Mimi na imani tu ukivaa vitu vyako vya gharama unapendeza, unatokezea vizuri tu. Haina haja ya kujiongezea vitu ambavyo havina maana, kwa sababu huna maadili navyo katika nchi yako. Usiwageze watu wa nchi ambazo zinaendelea huko, watu wa nchi. Wao wana maadili yao na sisi tuna maadili yetu. Mimi na imani wanao wengine wasanii wenzio nadhani wana maadili ya kinyumbani, hawana system hizo hapo. Jirekebishe kwa pamoja, ishi na binadamu wenzio, mtoto wa Kiislamu. Kuna vitu vingine uviangalie kabla hujavifanya au uvifikirie kabla hujavifanya. Naomba unisikilize. Haina lazima Ni ombi, haina hiari, ni ombi. Nikiwa kama mzazi wako mlezi, kama ulivyoamua mwenyewe kuamua hivyo. Lakini kusema kweli mimi sijapendezewa, nimeikunja hiyo, nimeikunja kusema kweli, sijaipenda kivile kusema kweli.
Hujapenda kabisa.
Sijaipenda kabisa, sijaipenda.
Sawa. Ukipewa nafasi ya kubadilisha vitu vitatu, unaweza ukatamani kuvibadilisha vitu gani katika muonekano wa Nasibu?
Vitu vitatu vipo, lakini sasa kwa kutokana na mwelekeo yake na mwenyewe ndio kafight katika maisha yake mwenyewe, huwezi ukampangilia. Labda itokee wazo tu. Achana mambo ya kuiga, ende na maadili ya Kitanzania. Kama kuna uwezekano aoe, kama kuna uwezekano mwingine afuatilie ambayo anayaweza kuyafanya, asende kufanya vitu ambavyo mpaka wananchi au Watanzania wake au wapenzi wake wakampata na mshangao wa ajabu kwa vitu anavyovifanya. Mimi na imani ana uwezo wa kufanya vyovyote, anaweza kutokana na kipato chake. Lakini akumbuke vile vile kuna Mungu, afu yuko katika maadili ya Kiislamu, kwa vitu vingine hatakiwi kufanya, vitaleta mfano mbaya kwake. Ndio hicho tu mimi nasema, kama kutakuwa kuna uwezekano abadilishe kitu au afanye kitu kabla hajafanya. Omba ushauri wa bure kwa mtoto mkubwa. Kuomba ushauri sio kitu kibaya kabla hujakifanya kile kitu. Kuliko kile kitu unakifanya afu baadaye unatoa ushauri na kwa katoboa ndio, lakini hana maadili, hana maadili hayo. Watanzania hana maadili ya kiajabu ajabu kama hayo. Kaenda tofauti na maadili ya kikwao. Wapo wanayofanya lakini sio kihivyo kwa nchi kama ya kwetu hatuna maadili haya. Sasa
Pia kama mzazi hujapendezewa.
Mimi sijapendezewa. Sasa mtoto wa kiume bahati mbaya uvae kanga afu unatembea barabarani, labda mtoto mdogo katoka kutahiriwa au kupata sunna au kapata ajali, mtu ndio unaweza kuona vitu vya kawaida, lakini mkubwa kama mkubwa uvae singlet afu na kanga chini, ukitembea barabarani kila mtu atakushangaa mtoto wa kiume, kwa sababu hatuna maadili hayo. Sasa nilikuwa naomba tu kama kuna uwezekano hela zisimtie wazimu, akakosa kujisahau, akakosa kukumbuka ya Mungu anayetakiwa kwenye kitabu cha Kiislamu, akaenda tofauti kwa sababu ana uwezo wa kipesa, atakuwa ana bogi step one. Yeah.
Sawa. Bila shaka ujumbe wako utakuwa umefika na unasikilizwa na umetazamwa vizuri. La mwisho hili hapa nataka tumalizie mzee. Niliona kuna clip unaonekana umezindua kitabu. Maendeleo yakoje?
Kitabu kweli nimezindua. Kile kitabu bwana, nimekutana na jamaa mmoja anaitwa Zai. Huyo Zai ni bwana yuko katika Maximum TV. Tuliongea vizuri, atanipa supporter ya kile kitabu kuvifuatua kwa wingi zaidi, na tukae tujue kitu gani, siku gani ambavyo tutaifanya hiyo issue. Lakini niliona kimya, kumbe alikuwa anaumwa na matatizo hayo. Lakini tuko mbioni, muda sio mrefu hiyo issue iko karibuni. Mimi na imani kabisa Mwenyezi Mungu akinipa nguvu zaidi nitaifanya tu, haina matatizo aina yote. Yeah.
Neno moja kwa Watanzania.
Mimi naomba tu nikiwa mimi kama mzazi wa Nasibu au mlezi wa Nasibu, naomba na Tanzania kama kuna ambaye anayechati naye, tumpe mawazo mwenetu, tumpe mawazo rafiki yetu, tumpe mawazo Mtanzania mwenzetu. Kama kuna vitu anavyopotea basi tusikae kimya, tujaribu kumpa marekebisho ya kimaisha, marekebisho ya kibinadamu, marekebisho ya jamii yetu ya Kitanzania inavyotakiwa. Tujaribu hata kumchati naye apate, kuna wengine wamjaribu kumweka sawa ili nyendo zake ziwe vizuri katika maisha yake. Sina mengi zaidi.
Shukrani.
Tuko pamoja.